Okay, kwa majina mniite Robert Makokha Wangokho. Kama kawaida, mimi ni rais wa Bunge la Mwananchi. Mimi ni Wiper Youth Leader na pia nawania kiti cha ubunge Nakuru Town West Constituency the year 2027. Sasa niko na jambo. Kama unaelewa, huwa anasema Bunge la Mwananchi ni nini? Huwa anasema ya kwamba Bunge la Mwananchi ni sauti ya mwananchi, na hakuna wananchi wa Wiper kwa Bunge la Mwananchi, na hakuna wananchi wa UDA kwa Bunge la Mwananchi, na hakuna wananchi wa DCP kwa Bunge la Mwananchi, na hakuna wananchi wa Jubilee kwa Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi ni wananchi wote ambao wamejigawa wenyewe kwa hizo vyama. Sasa mimi last week but one, kuna kitu ambacho kimenichukiza sana hii bondeni. Niliona Mheshimiwa Boniface Ndumia akitembea akilaunch mashedi zake, akitembea akiangalia wamama kwa manyumba ambao wamekuwa affected in one way or another, akisaidiana nao kimawazo na pia kifedha waweze kutibiwa. Nikaona kundi la vijana linaharibu mikutano yake. Ilikuwa ni mbaya sana, kwa sababu niliona mpaka chairman wa hii bunge anaitwa Black Mohani kama alinyongwa, sijui alinyongwa na nini. Ni makosa, bro. Mimi in fact nilikuwa na special program kwa sababu Bunge la Mwananchi ni sauti ya mwananchi. I was planning to bring all the leaders wananchi wawasikie kwa Bunge la Mwananchi. Nilikuwa nataka kuanza na MCAs, na hata nilikuwa nishapigia mheshimiwa anaitwa Neto Sakwa. Nilikuwa nimlete kwa Bunge la Mwananchi, liko karibu kwake, ambayo ni Manyani. Wananchi wamuulize maswali ajibu, aambie wananchi ni nini atawafanyia kama anataka arudishwe. Tukitoka kwa MCAs ilifaa tuende kwa MPs, tukitoka kwa MPs tulikuwa tuende kwa senator, tumalizie gavana, kwa sababu Bunge la Mwananchi ni la watu wote. Lakini sasa kama mmoja wa wawaniaji anakuja mtaani na mnatuma vijana wetu wanaharibu mkutano, mnatuma vijana wananyonga supporters wa wale, mnatuma vijana wanapiga wafuasi wa yule. So what next? Are you not brewing war between these rival groups? Next time tukiona mheshimiwa kama Maina wa Kabura anatembea huu mtaa, kwa sababu hizi kura ni za wawaniaji wote. Wakabura wakati atakuja hapa, vijana tena wapige wafuasi wake, wanyonge wafuasi wake, warushe mawe kwa mkutano yake. Hiyo ndio siasa mtakuwa mnataka ama mnafanya nini? Wajeff Fadhili wakati watakuja hapa, mikutano yao ikikatishwa, ndio pia mtasema hiyo walikuwa wamefanyiwa vizuri ama namna gani? Tafadhali wananchi wa Nakuru County, sio Nakuru East Bondeni peke yake, hata Nakuru West, hata Rongai, hata Gilgil, hata Naivasha Town, hata Bahati Constituency, hata Subukia, hata Kuresoi North na South. Tafadhalini mjue ya kwamba hao wananchi wanapenda peace kama kiongozi amedeclare peace, lakini huwezi kuwa wewe ni kiongozi unaongoza hao wananchi, unapanga mkutano kwa nyumba, kwa hoteli, ili mwenzake aende arushiwe mawe, kesho mkutano uharibike, alafu nataka mkutano wako wewe ukuwe sawa. Utakuwa aje sawa? The moment you rattle a snake, the snake is also going to bite you. Kindly, this is the president of the people speaking. I'm calling upon what we call peace and coexistence amongst the people. Let all the aspirants have time to express their desire to talk to the people. Let everyone sell their manifestos as it is expected. Mwache kupiganisha wananchi ambao ni walala hoi, na hakutakuwa na siku ambayo wananchi wote watasapoti mtu fulani, lakini kutakuwa na siku ambayo wananchi wengi watakuwa kwa mtu fulani. So kama mtu kama Ndumia ako na watu wengi wanamsapoti leo, wewe weka bidii, kesho wakusapoti wewe. Kama mheshimiwa wa Kabura ama mheshimiwa wa Jeff ama Ben Kihanya ndiye anaongoza kusapotiwa na watu wengi, wetu wengine nyinyi pia muweke bidii, lakini kuona our current MP wa hapa East, Mheshimiwa Gikaria, anarusha mawe kwa giza kwa Mheshimiwa Ndumia, ama tuone mheshimiwa.